Talaka ni jambo la kisheria, yani ni amrun mashru'un. Talaka ni jambo la kisheria katika Uislamu, kwa maana mwanamke na mwanamume watakapoishi ikafikia kuna sababu za kisheria kabisa, imma za mwanamke kudai talaka, aruhusiwa mwanamke kudai talaka, sababu jambo la talaka limewekwa kwa mwanamume. Au mwanamume ikifikia imedhihiri kwake kuishi na mwanamke huyu, basi Uislamu umeweka sheria ya yeye kumwacha huyo mwanamke kwa wema. Kwa ni jambo la kisheria. Aya zimekuja nyingi, at-talaqu marratani, kuja talaka ambazo ndani yake zinarejea ni mbili, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Ya ayuha an-nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda. Zimekuja aya kuonyesha talaka ni jambo li wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a. Ayat zimekuja nyingi kuonyesha hili ni jambo la kisheria. Sisi katika Uislamu hatuna pingu za milele. Yawezekana mwanamke kachoshwa na mwanaume vitimbi vyake na tabia zake chafu, Uislamu umemruhusu adai talaka, na kama kuna asbabu sharia za kudai talaka si kosa, utakiwa umuache. Utaki kumwacha akilirufaisha jambo hilo kwa kadhi, kadhi atakuteza nguvu umwache, wa illa kadhi atafasihi hiyo ndoa. Au mwanamke yawezekana wakati mwingine hana sababu za msingi, lakini hamtaki tu tena mume, sababu za dini za kitabia hazipo, lakini tayari ile karahia, kuna wakati yale mapenzi yachujuka, kashachujukwa na wewe. Basi kama yule mwanamke aliyokwenda kwa Bwana Mtume sallam, akamweleza Bwana Mtume sallam, mume wangu usimtoe aibu au usimtie aibu ya dini na tabia, lakini tunaogopa kumkufuru Mola wangu, kwa maana sitoweza kutekeleza haki zake kwa sababu upendo hakuna tena. Akaambiwa arudishe mahari ambayo alipewa shamba. Aliporudisha, Bwana Mtume akamwambia yule bwana, kubali mahari au hilo shamba alorudisha, alafu muache. Kujivua. Na hapa pia hatuna budi kutoa nasaha kwa wanaume. Ikifikia mwanamke anakwambia mimi basi sikupendi bwana, tulioana kweli, lakini mpaka sasa kuishi na wewe ngumu. Sababu mtu anaweza kuishi na babake hata kama babake ana matatizo, lakini mbabie kuna mapenzi tabiia, penzi ya kimaumbile yale ya baba na mama, mtu kumpenda babie, kumpenda mamie. Lakini haya mapenzi ya mke na mume sio tabiia, ni mapenzi shahwania. Kisema hivyo naeleweka sijui. Yafikia wakati mtu yule mumewe amchukia, hataki hata kumuona, akimsikia kapiga hodi, roho imempasuka. Lakini mume huyo ni mtu wa dini, hana tabu, lakini tu yale mapenzi kwa kwambia siwezi kuishi na wewe tena, najilazimisha tu. Mtu mwenye busara afanyaje? Basi kama nilikupa ile milioni 1 yangu rudisha. Kuna wengine wakwambia mimi sijui kuacha, kaoa lakini hajui, babu hupendwi tena. Kifikia hupendwi tena, basi jikaze roho, huto enjoy. Kwa hiyo wako wanaozuoni walioona kukubali mwanamke kujivua ni wajibu, kwa sababu Bwana Mtume alimwambia yule bwana ambaye mkewe ametaka kurudisha ile shamba, alimwambia kubali, ikbalha, likubali. Na hii ni fi'lu amri, kubali hiyo hadika alafu mwache. Katika waliokwenda katika hilo ni al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi.
Mwanamke akikwambia mimi basi nitakurudishia mahari yako, wako wanaozuona sema kule kukubali mwanamke kujivua ni wajibu. Kwa kuna wengine wapo tu talaka hatoi na kujivua pia hakubali. Na hivi sasa hivi ndo hakuna kadhi shar'i, sababu sisi mimi naitakidi nchi hii hakuna kadhi ash-shar'i. Kama wewe yani kwa mujibu wa kadhi ni nani, shurutu za kadhi, taayinul kadhi, hakuna. Sasa kwa vile hakuna, sasa mtu mwanamke anayumba tu, yupo tu, sengine mwanamke yupo kwao mwaka mzima, wewe wazunguka tu. Kubali ile mahari kama warudisha au chini yake, basi ajivue. Sasa ya nini yani kama mtu salafi muelewa, ya nini mwanamke akupendi? Bado upo katika masuhulia, kwa sababu akiwa kule yule huyu wengine akukimbia kabisa, hakutaki, bado umezuia tu. Una busara wewe na hutakiwi. Sasa mtu hakutaki wewe umtaka nini? Si Waswahili wasemtaki akutakae, asokutaka achana naye. Nyie hamjasikia maneno ya Waswahili. Na kuna wengine wapata tabu sana na wanawake, sumbuka na wanawake. Mwanamke anakutia dhima bwana na hakutaki. Kwa hiyo Uislamu umeweka sheria hiyo, na mwanamume naye akifikia mwanamke kwa tabia zake, au imedhihiri tu kwamba sasa kuishi na mwanamke basi mapenzi labda yameisha, nataka nitafute mwanamke mwingine nioe, siwezi tena, iko hiyo. Uislamu umeruhusu kuachana kwa wema, kuachana kwa wema, na aya ziko nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha wengine akarejea. Mtume alimwacha Hafsa binti Umar, alafu akamrejea. Itaja hadithi al-Imamu Abu Daud wa ghairuhu. Na alipomrejea kuna maneno aliyasema, natoa homework talibul ilm kesho alete hadithi hiyo na maneno aliyozungumza bwana Mtume sallallahu kwa Hafsa. Limjia malaika, mrejee huyo, huyo ni mkeo peponi, alafu kuna sifa akataja nazo Hafsa. Kesho natoa homework. Kwa haya ni mambo yapo katika jamii. Wakati mwingine yatokezea mtu hata kama ni fadhil, ana sifa nzuri, aweza tegemea yatokea baina yake na mke, wakafikia katika mzozo wakaachana. Kwa hatuzungumzi hili jambo la talaka kama vile ni jambo kwenye Uislamu ni haramu. Tunazungumza kitu kipo, lakini Uislamu hasa malengo ya watu wanapooana ni kuishi, watengeneza kizazi, wakadumu, kifikia Allah amewafikisha kufa pamoja wote, ima wakafa kwenye ajali pamoja, kazama kwenye jahazi moja wakafa wote, sawa, au akatangulia huyu akamzika mwenzie. Hasa Uislamu umeraghibisha hivyo watu kuishi wakadumu katika ndoa, wakalea watoto wao. Na ndiyo maana haifai mtu aoa huku ana nia ya kuacha, bali wanaozuoni wametunga vitabu. Kuna kitabu kamili ambacho chazungumzia aziwaji, mtu anaoa mani'ati talaq, maniyati talaq, lakini huku ana nia ya kuacha. Wengine wamelazimishwa, muoe mtoto wa ami yako, kwa sababu mimi huyu namwacha, namuoa ni waridhishazi, afu namwacha, siwezi kuishi na binti huyu. Mtu mwenye ana binti wake huko ndo alomlenga, ndio hiyo yasihi waoa huku na nia ya kuacha, haisihi ala rajih. Kwa utaona hata Bwana Mtume sallam alipotufundisha tukawatazame wale wanawake tunataka kuwaoa, alitoa illa, sababu au jambo linalopelekea kudumishwa ninyi katika ndoa ni kumtazama mke ukampenda, ukapenda zile sifa zako.
Tofautiana sisi kwenye kupenda, sijui tuelewana. Kwa hiyo hatuizungumzii talaka kama ni haramu, ni jambo la kisheria, lakini watu huachana pale endapo sasa hapana budi kule kuishi kwa wema bil maarufi haipo tena. Ndio Uislamu umetoa nafasi hiyo ya kuachana kwa ihsan. Talaka ni jambo amepewa katika Uislamu, jambo hili liko kwenye mikono ya mwanamume. Uislamu kwa kuwa ni dini ya haki na ni dini inayotoka kwa aliyetuumba, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah sisi ametuumba, anajua. Alikabidhi au aliliweka jambo hili la kuacha kwenye mikono ya mwanamume, kama vile ambavyo mwanamume ndiye anayepeleka posa, mwanamume ndiye anayotoa mahari, mwanamume ndiye anayesimamia mwanamke, akasimamia watoto. Basi jambo la talaka pelekwa kwenye mikono ya mwanamume. Kwa sababu hizo nyingine, mwanamume ni mtu mwenye kujidhibiti, kudhibiti hisia zake, kudhibiti maamuzi yake kuliko mwanamke. Mwanamume ana subra zaidi kuliko mwanamke. Ndio maana utaona jambo kidogo mwanamke ataka talaka, niache mimi, niache nende kwetu, mwanaume niokota chini ya mti wewe. Sasa kama talaka wengekabidhiwa wanawake, ingekuwa sisi sote tushabeba talaka, tushachezea red card siku nyingi sote hapa wenyewe wake, ila kama wapo wachache. Lakini jambo kidogo tu mwanamke akusikia ataka uwe mke wa pili tu kashakutandika. Lakini jambo hilo tukaikiwa sisi, waweza mwanamke akakubembeleza niache, lakini ukazuia maji, ngoja kwanza, weka umechoka, nenda nyumbani, afu talaka nitaileta. Wanaume tulivyoumbwa kwenye haya twaweza kuvumilia, twaweza kufanya maamuzi sahihi, wakati ambao mwanamke kwenye tukio kama hilo hawezi kufanya maamuzi sahihi, hawezi kurupuka mwanamke. Tukakabidhiwa sisi jambo hili. Lakini kwa sababu mwanaume hata anapoacha yale masuhulia au zile vile vitu ambavyo vinataratab na kule kuacha na vibeba yeye. Mwanaume atamwacha mwanamke. Kama ulimuoa mwanamke wewe waishi Dar es Salaam, kwao Tanga mfano, au kwao Dodoma, ukimwacha itabidi uandae utaratibu wa vitu vyake, kama ana kitanda chake, utafute gari wapi, nipeleka Jangwani kwenye mafuso pale hivi. Ushamwacha lakini bado wambebea vitu, unaona una. Ndio tulivyoumbwa. Kama ingekuwa mwanamke angekuacha alafu akusumbua wewe, anitafutie gari sasa, alafu kakuacha, uonaje? Na adabu nini utamwambia? Yaani huku uniacha tena mimi nikuhangaikie. Sasa tena mwanamke angekuwa huyo kenda Jangwani katafuta fuso wewe baraka. Uislamu bado ukatuachia sisi hili jambo. Waweza muache yule mwanamke na ukamshughulikia mambo yake, ukamsafirishia mizigo yake, peleka. Na bado kuna masuhulia labda kama ndani ya eda au kama ana mimba, ukahudumia mimba, ukatizama watoto, ukasomesha. Kwa hili jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi wanaume. Mpaka hapa ni vyema nikaingia kuzitaja baadhi ya sababu kwa dakika 18 zilizobakia kufika saa 11:30, alafu kisha kesho tutamalizia kama imma asbabu hizo na tutamalizia ilaji, njia ambazo ni sababu ya kupunguza jambo hili ambalo limeenea katika mjitama. Na hii ndiyo maudhui hasa. Sababu zinazopelekea talaka wanazitaja baadhi ahli ilmi ni dhaifu al-iman au dhaifu ad-din.
Imma baina at-tarfaini, ule udhaifu wa imani, udhaifu wa dini ulioko kati ya pande mbili au moja katika pande hizi mbili. Ndio maana Uislamu utaona umefundisha kwamba mwanamke anaolewa kwa sababu ya mambo manne, yani ndio aghlab watu huoa, si maana sababu ni hizo, lakini aghlab watu huoa hususan katika wakati ambao Bwana Mtume aliishi, wakati wa as-salaf, watu huoa kwa kutazama uzuri wa mwanamke, kwa kutazama mali, kama mwanamke ana mali. Wakati mwingine mtu mwingine atazame uzuri, atazama mali. Siku hizo wanaita maokoto. Kuna lugha sasa hivi sijui ishasanifishwa Kiswahili, lakini imekuwa maokoto. Bwana sasa hivi tuambiwa pia. Nilikuwa nasikia yani lugha zimekuwa za kawaida. Kieleza watu bwana, haya kuna mtu atafuta mume aulizwa ana maokoto. Sasa hivi hao watoto wa kike sana washaukwa. Tuna kazi si ndogo. Kwa hiyo hela. Kwa pia wako wanaume watazama mwanamke ana mali, aweza kwenda kupumua kidogo, aweza kwenda kuhema. Hutazama watu hivyo. Wengine wao ni ule uzuri tu, basi atawe vipi ni uzuri. Wengine hutazama hasab ile nafasi ya mwanamke, rank alokuwa nayo katika jamii. Watu watofautiana kwamba bwana yule babake alwatani bwana, wale ndo wazee wa Ilala. Hapa Ilala pia pana wenyewe mji wa Ilala, au hapana hapa kwamba hapa hii sisi ndo wenye Ilala, wengine wamekuja kwa kwenye miji pia wako. Kwa wewe uko watazama, ngoja mimi hapa nishakwenda mji wa watu huu, katafute nyumba ya watu wa kimji, kitokea lolote na nusura ipo hiyo. Ukiwa dai pia itazame vizuri, umekwenda mji wa watu, sendo usijiolee pia wakati mwingine. Sasa huwa mwana wa pale wa kimji, likitokea jambo mashemeji zako wa kunusuru, mashemeji watu wa kimji bana. Kwa watu pia watazama hasab. Jambo la nne, Bwana Mtume akataja dini. Lakini fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Mtume akasema huyu mwenye dini huyu, wewe ghanimika naye, faidika na mwanamke mwenye dini. Kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya mtu kutokupata hasara mbalimbali. Kwa utaona dini imetajwa kama ni sifa muhimu ya msingi katika kumuoa mwanamke. Lakini wakaambua mawalii wa mwanamke, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija yule ambaye mtaridhia dini yake na tabia yake muozeshe. Dini na tabia muozeshe. Kwa hiyo utaona dini imetajwa, tabia zimetajwa. Udhaifu wa dini baina ya pande mbili au moja katika hizi pande mbili ni sababu inayopelekea ndoa kuvunjika. Na hii ndio sababu ya asasi miongoni mwa sababu kuu zinazopelekea kuvunjika ndoa. Maisha yanapokuwa hayakutawaliwa na dini, nyumba ambayo haina dini ndani yake, basi jambo la kuachana ni jambo yani linatarajiwa kwa kiwango kikubwa sana. Ukishika hii sababu, maana yake opposite yake ndio ilaji yake. Watu watumie juhudi za maksudi kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watumie sababu za maksudi kuwasomesha wake zao dini. Watu watumie juhudi kwa kiwango cha juu kabisa kuwasomesha watoto wao wa kiume na wa kike, ambao baadaye hao watakuja kuwa ndio wake na wanaume baadaye.